Guys, kuna mama hapa amekaa kwa mto jameni. Nimekuwa kwa hii barabara hii, hebu niende nimuone. We. Kai. Mama, shida nini mbona umekaa hapa? Habari yako?
Nzuri.
Shida nini?
Nimetoka clinic, nikakuja nikakaa hapa, baba watoto amenifukuza. Na sina mahali pa kwenda, ndio maana nimekaa hapa hivi nafikiria ni wapi nitaenda. Nimekaa tu hapa nimepumzika, nafikiria ni wapi nitaenda juu amenifukuza.
Kwa nini alikufukuza? Kwa nini amekufukuza?
Alitoka Nairobi, akanipata na watoto watatu hivi.
Sasa akakufukuza. Na sasa unatoka wapi sasa hii?
Nilikuwa nimeenda clinic, nikafika hapa nikasema acha nipumzikie hapa hivi. Sasa hata mwenye alinileta na hao watoto ametoka, ndio nafikiria sasa nitaendelea aje nao, na vile sina hata mwingine pengine nitabeba wote watatu. Ndio maana nimekaa hapa nafikiria cha kufanya. Sasa hata nimechoka na maisha, nilikuwa nimefikiria hata watoto ni watupe kwa mto juu sasa sina hata mahali pa kuenda.
Watu watupa kwa mto.
Sina hata mahali pa kuenda, ndio maana nimekaa hapa nao napumzika. Nafikiria nini nitafanya.
Ulifukuza lini?
Alinifukuza jana, sasa nimelala kwa kibanda. Sasa hapa hivi hata nafikiria saa hii nitaenda wapi, ndio maana unaona nimekaa hapa hivi nafikiria nitalala wapi leo.
Hebu chukua mtoto mnyonyeshe. Chukua weka huyu chini mnyonyeshe huyo pia. Chukua weka chini mlalishe huyo. We. Usilie mama, usilie. We. Nyonyesha mtoto mama. We. Halo mzee, habari yako? Jambo sana. Niko salama. Kuna huyu mama nimempata hapa jamani, ametaka kujitupa na watoto hapa, ndio najaribu kule naweza msaidia. Ako na watoto watatu hapa triplets. Sasa ati bwana yake alimfukuza. Mimi huku Vihiga huku mimi ni mgeni tu. Mimi natoka Kakamega. So nilikuwa nimekuja kuona rafiki yangu, wakati nimepita hivi nikasimamisha hapo pikipiki hapo mbele nikarudi kuona nini inaendelea. Ametaka kutupa watoto hapa kwa mtu. Si kama unamjua. Sasa amesema bwana yake alimfukuza. Ndio mimi ndio hapa imagine ako na watoto watatu. Sasa nimepita kwa barabara hapa hivi. Wakati napita hivi kwa barabara naona amekaa hapa jameni. Unamjua huyu mama? Nataka nijue vile tunaweza msaidia tuone itakuwa namna gani. Unamjua? Amefanya hata mimi mpaka natoka na machozi nalia yake. Sasa ati bwana yake alimfukuza tu kwa sababu amezaa watoto watatu. Sasa ameshindwa atafanya nini? Ametoa kliniki, kuna mama amemsaidia kubeba watoto, sasa anapumzikia hapa. Sasa amechoka, ametaka hata kujitupa kwa hiyo mto. Anatoka huko Kakamega huko.
Mimi pia huku ni nyumbani, lakini nimekuja karibuni tu.
Acha nijue ile nitamsaidia, haina shida. Unaitwa nani mami?
Naitwa Val.
Unaitwa Bayo?
Eh.
Na nini na nyumbani kwenu wazazi nini? Uko na wazazi nyumbani?
Sina.
Sasa si ndio hao wamemfukuza.
Na wani mahali anazaliwa, uko na wazazi? Wewe ni yatima? Sasa mahali pa kukaa ndio okay. Wacha hii. Nikupea hapa pesa, unaweza tafuta mahali uende ukae, alafu tujue ile tunaweza kusaidia.
Eh, ni sawa. Nitashukuru. Nitashukuru sana.
Mzee, kama huko Vihiga huko, kama huko si ni Majengo ama ni wapi, nyumba inaweza kuwa kama pesa ngapi? Tujue mahali anaweza lala na watoto. Kuna hizi nyumba tunaitanga BNB.
Mimi ni kwamba huku ni kwetu. Lakini nilikuwa sikae huku. Kuja tu juzi.
Tunaweza mtafutia mahali akae.
Okay, unaweza taka tukusaidie aje? Usaidizi kama gani unaweza taka kwa maisha yako, Violet?
Naweza mpata mahali penye naweza ita kwangu.
Like tukipata kama kashamba hivi, iko sawa?
Eh, nikipata shamba nijengewe, hiyo nitakuwa mmenisaidia.
Anyway, nimekuwa nikikurekodi. Mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Apostle Dan Wema, na wacha niongee na marafiki zangu, mwenye anaweza kuuza atume chochote, tunaweza kutafutia kaplot. Kama huko Vihiga baba, plot inaweza kuwa pesa ngapi? Ama huwezi jua wewe?
Inategemea.
Inategemea ni wapi?
Inategemea mengi.
My people have been watching, I've been recording hii video. Nimekuwa nikirekodi hii video guys, my people from Facebook, please. Kama unaweza kuwa na chochote hata kama ni shilingi 10, 20, 50, tumtafutia mahali huyu mrembo Vayo akae. Namba ya simu ni 0791863382. Nimekuwa kwa barabara napita na nikampata hapa guys. Hiyo barabara iko pale na hii ni daraja, daraja iko pale, mnaona chuma pale. Huyu mzee ametokea huko ng'ambo na nataka tuone vile tunaweza saidia umami. Please guys, tumsaidie. Mimi nahisi tu kwa roho yangu tunaweza mtafutia mahali kaplot vile amesema mahali pa kuita kwake, na tujenge kanyumba mzuri pale, na alafu aweze kupata kabiashara. So namba ya simu ni 0791 8633 mwisho ni 82. 0791 8633 mwisho ni 82. Majina ya Mpesa ni Daniel Wanyonyi. Kodi ya Kenya ni plus 254. Tumsaidie huyo Vayo kweli. So Vayo, chenye mimi nitafanya, nitakusaidia mahali tutafute mahali pa BNB. Tunaweza tafuta hapa mtu wa bodaboda atusaidie, tutafute mahali BNB ende ukae hapo mahali penye najua uko safe. Unanisikia? Nikapa na some cash. Hii ni yako tu, but mimi nitakulipia nyumba pia. Sawa? Shika 1,000 hiyo.
Nashukuru.
Shika 1,000 ingine ndio hiyo.
Asante, nimeshukuru.
Alafu shika 1,000 ingine ndio hiyo.
Asante, nimeshukuru.
Nitakusaidia kubeba mtoto mmoja, sawa?
Sawa.
Tuangalie mtu wa pikipiki kwa barabara pale. Mzee unaitwa nani?
Naitwa Isaac Kolwa.
Eh?
Isaac Kolwa.
Isaac Kolwa. Okay. Sawa sawa.
Kwa jinsi unaweza kumsaidia.
Na wewe usikate tamaa ya maisha mami. Na siku moja usifikirie hata kuwa watoto.
Sitawaua.
Umesikia? Usijaribu kusifikirie siku moja hata moja hivi kuwa watoto. Sawa sawa. Watoto ni baraka. Watoto wanatoka kwa Mungu. Na huyo kama jamaa amekufukuza, wacha siku moja watashangaa. Unaona hata watu wanapita kwa barabara wanashangaa ni mambo gani haya jameni. So usijali, siku moja Mungu atakutendea ushuhuda mkubwa. Amini Mungu, kila kitu itakuwa sawa mami. Umesikia? Wacha nikusaidia kubeba mtoto. Nimeongea na marafiki zangu, najua watasaidia, okay?
Sawa, asante.